Haya, inapigwa pasi moja ndefu huku anachukua Samia Suluhu. Samia! What a goal! What a leader! Ameupiga mwingi sana. Ni maajabu. Hakika mama na jambo lake. Ni kweli hakika mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 umekwisha zinduliwa rasmi, na hilo ndilo jambo la mama. Rais Samia amejizatiti, ameamua na amedhamiria kupitia mpango huo kufanya yafuatayo: kujenga madarasa ya sekondari 15,000, ujenzi wa madarasa 3,000 shule za msingi, kutengeneza madawati 462,795, kumalizia vyuo vya VETA 32 nchi nzima, kununua magari 25 ya kuchimba visima vya maji kila mkoa, kununua mitambo mitano ya kutafiti upatikanaji wa maji na uchimbaji wa mabwawa, kujenga ICU 72 katika hospitali mbalimbali nchini, kununua magari ya wagonjwa ambulance 395 na magari ya chanjo 214, ujenzi wa mifumo ya oksijeni hospitali 82 za mikoa na baadhi ya wilaya za kimkakati, ununuzi wa mitungi ya gesi 4640 kwenye mahospitali, ujenzi wa mitambo ya kuzalisha hewa ya oksijeni 44 nchi nzima, kununua vitanda vya wagonjwa 2700 na mashuka yake, kununua x-ray za kisasa 85 kwenye hospitali zote za kanda na mikoa, kununua mashine za CT scan 29 kwenye hospitali za kanda, kununua mashine za MRI hospitali zote za kanda. Hapa swali ni moja, kwenye jambo la mama sisi tunahusikaje?
Natoa wito kwa Watanzania wote tuendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano na hali kadhalika muungano wetu ili tuweze kuwa na maendeleo ya aina hii. Leo hii nimeamua kuwaambia wananchi tumepata mkopo nafuu huu na tumepanga kwa matumizi haya. Nimefanya hivyo kwa sababu huu mkopo mtakuja kuulipa nyinyi, na lazima mjue umekwenda wapi, umefanya nini, wananchi wanafaidika nini. Kwa hiyo niwaombe pia, tukituliza amani, utulivu, usalama ndani ya nchi yetu, miradi hii itakwenda kufanyika kwa haraka haraka na wananchi wote kwa ujumla tutafaidika na mkopo huu. Lakini muwe na jicho la karibu katika miradi inayotekelezwa kule kwenu, na si wananchi wa kawaida tu, hata watumishi mlio kwenye halmashauri. Ukiona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, bonyeza pahali tupate taarifa ili tufuatilie. Kwenye fedha hii sina huruma na mtu.
Jambo la mama ni jambo letu.
TwendePamoj kwa matokeo ya haraka.